Kujifunua na kujitukuza. Mungu aliamua kujionyesha kwamba yeye hashindanaki na wanadamu, yeye anabaki kuwa Mungu. Hata kama Farao atazuia, watatoka tu. Haleluya, haleluya. Hata kama Farao ataweka vizingiti, ataweka kila namna ili hawa watu washindwe kutoka. Sikiliza nikwambie, Mungu aliona akasema, haiwezekani, mimi Mungu siwezi kushindana na wanadamu, na kwa sababu hiyo mimi huwa natoa mwenyewe. Farao utawatoa tu. Ugomvi ulianza kati ya Farao na Mungu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba Farao alikuwa peke yake, hapana, alikuwa na miungu yake. Kwa nini miungu yake? Kwa sababu Musa alipodondosha fimbo ikawa nyoka, na yeye alidondosha fimbo wale waganga wake ambao anawategemea na miungu yao, na wenyewe walidondosha zikawa nyoka. Mimi na wewe hatuwezi kudondosha fimbo zibadilike kuwa nyoka. Kajaribu kama nafikiri na kuongopea. Nikimtazama Farao pia naona hakuwa mtu wa kawaida. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini huyu anayekwenda kumtoa, ambaye anataka kuwatoa watu wake, na bila shaka kwa maana ya Farao alivyokuwa, wana wa Israeli peke yao wasingemweza. Tukubaliane, ndio wapendwa, wasingemweza Farao. Kwa nini? Kama yeye alikuwa na watu ambao wanaweza kudondosha fimbo ikawa nyoka, hey, unamwezaje mtu huyo? Maana yake alikuwa na watu wazito. Na tunaishi na watu wengine ni wazito. Hata humu inawezekana wapo watu wazito ambao ukimwangalia unashangaa wewe umeyeyuka taratibu. Kwa nini? Ni mzito. Halo, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu akasema hawezi kushindana na Farao. Farao akasalenda, akakubali. Alipokubali kwamba acha watoke, Mungu akamchakaza. Heshima ya Mungu ni kubwa kuliko vingine vyovyote duniani. Farao akakubali. Mimi sielewi kama alikubali kutoka kwenye roho yake, ila ni kama alikubali kinafiki. Sikiliza nikwambie, maandiko tuliyosoma ndiyo yanayoonyesha baada ya wale wana wa Israeli kuondoka, walipoondoka wao wakajua wamemaliza kazi, kila kitu kimeisha. Wakaanza kutembea kwenye ile mbuga, wakaanza kutembea kwenye lile jangwa. Nyuma yake vimekaliwa vikao tena kwamba hey, hawa watu tulikuwa nao walikuwa wanatutumikia na tulikuwa tunakula vizuri na wamezalisha vizuri, alafu tumewaruhusuje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyuma yake wakakaa vikao, wakasema hapana, ni lazima tuamue kwenda kuwarudisha. Ndivyo ilivyo hata kwako. Ulipoamua kuwa Mkristo, nyuma yako viko vikao vinavyokaliwa. Wako watu wanaokaa wanaosema, kwa nini awe Mkristo? Ameacha kutumikia miungu yetu, ameacha kutumikia matakwa yetu, kwa nini awe Mkristo? Nyuma yako kunakuwa na vikao, na hivyo vikao lengo lake ni kusababisha safari yako ikwame, usiendelee kwenda mbinguni. Usishangae umeitwa kwenda mbinguni na mbinguni usifike, na mbinguni usiende. Shida sio wewe, shida ni wanaokujadili nyuma. Wanakujadilije? Wengine wanakujadili ufe usiweko kabisa, wengine wanakujadili urudi tena kwenye utumwa. Oh, natamani utambue ya kwamba kama huwezi kugeuka nyuma ukawashughulikia hawa adui zako, njia yako itakuwa ngumu. Haleluya, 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 watu wa Mungu, haleluya, watu wa Mungu. Wangapi wananielewa? Tupungiane mkono namna hii, tupungiane mkono namna hii. Na ndio maana safari ya kwenda mbinguni umeamua wewe, hawajaamua wengine. Hata kama tukikaa maelfu elfu hapa kanisani, aliyeamua ni wewe, wala mimi sikukuamulia na sikujua wewe uliamuaje. Na unapopita kwenye hayo magumu unayoyapitia ni kwa sababu ya wewe uliamua kwenda mbinguni. Unapoamua kwenda Wako watu wanakaa, na ndio maana unaweza shangaa kile kitendo cha wewe kuja kanisani, kuna wengine wanachukia, hata unajiuliza huyu mtu simfahamu, hanifahamu, lakini kwa nini anachukia mimi ninapokwenda kanisani? Na ndio maana unashangaa wako wanao kunenea maneno magumu, wanasema kwa nini wewe Moravian? Muulize nataka niwe mtu gani? Mimi nimeamua kuwa Moravian, ndio kanisa ambalo nimelipenda na nitalitetea na nitasimama, na hapo nasikiliza vizuri kwenda mbinguni. Unataka niwe kanisa la kwako, uliamua wewe, lakini mimi na mimi nilifanya maamuzi ya mimi. Gonga na jirani yako, mwambie wewe muelewa. Hata kama na mimi usimuogope, leo sio siku ya kuogopana. Hata kama mzito, leo sio siku ya kuogopana. Leo ni siku ya kumwambia kabisa, tena usimuogope. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ninaposoma haya maandiko yananipa kitu cha pekee, kitu cha kukitazama ambacho nasema la Mungu tusaidie kuona. Unajua mimi nilidhani ukija kwa Yesu pale walipotubatiza nilidhani tumemaliza. Kumbe hatujamaliza, ndio tumeanza safari. Walipokuwa wanatubatiza kina mchungaji Mama Onje, sikiliza nikwambie. Nilidhani tumemaliza. Na wakatuimbia na tuwimbo tambalale kwa Yesu tambalale. Nami nikaserebuka huko, kaambiwa kananoga na kunoga. Nikafikiri iko tambalale. Hakuna tambalale. Tuambizane ukweli, hakuna tambalale. Na ili uone kwamba sio tambalale, mmoja alimba akasema, mteteni Yesu umli o askari. Sasa askari lini nakaa kwenye tambalale? Lini askari akawa kwenye tambalale? Baadaye nimekuja kujigundua kwamba kumbe mimi ni askari wa nani? Wa Yesu. Niko kwenye jeshi la watu wanaoenda wapi? Mbinguni. Siko jeshi lile lingine. Kwa hiyo magumu yanapoanza na mimi najaribu kuyaangalia, na ninapoyaangalia ndipo napogeuka, naanza kuyashughulikia, naanza kuyapiga. Ukiyaacha yanakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema walipokuwa wakiwafuatilia wale wana wa Israeli, kule wana wa Israeli hawana habari kama kuna watu wanatufuatilia. Kumbe nyuma mipango imefanyika ya kuwafuatilia. Wakachukua farasi, wakachukua sijui nini, wakachukua na magari, wakachukua na silaha. Wao wakaanza kuwafuata. Lengo la kuwafuata wawarudishe. Ndivyo ilivyo na kwako. Wako watu wanakufuata. Yako majeshi, iko nguvu inakufuata. Na ndio maana unashangaa unaumwa. Kwa nini unaumwa? Kwa sababu wako watu wanarusha magonjwa kwako. Wako watu wanarusha vichomi kwako. Si kila kichomi kinatoka kwa Mungu. Viko vichomi ambavyo wanadamu wanarusha. Kwa nini wanarusha? Wameiona njia yako, wanaona unakosafiri, unakokwenda, wanaona hivyo, na kwa sababu wanaona huyu tukimpa kichomi hatatembea vizuri. Unashangaa ndani ya safari kichomi mbili, alafu unaanza kutembea kwa kuchechemea. Ukipata kichomi huwezi kutembea vizuri. Ukipata magonjwa huwezi kusali vizuri. Ukipata shida huwezi kuwa vizuri. Na walipokaribia, ndio hayo maandiko tuliyosoma, hiyo mstari tuliyosoma, wana wa Israeli nao wakagundua kwamba kumbe tunafuatwa nyuma. Wakaona kundi kubwa hilo linakuja, hilo linakuja. Walifikiri wako huru, kumbe hawako huru. Na ndivyo inavyoweza kutokea kwako. Ulipodhani utakuwa huru ukiwa Mkristo, inawezekana hauko huru, maana unahangaika na vingi, ila hujajua nini unatakiwa ufanye. Leo niko hapa nikwambie cha kufanya. Haijalishi unapita kwenye magumu ya namna gani, maana kila mtu ana lake. Mimi nina langu, wewe una lako, na jirani yako wewe ana lake. Wewe ukifikiri uongo, muulize mkitoka hapo kwamba jirani, wewe una magumu. Jamani, duniani hapa hamna mtu ambaye hana magumu, labda kama sio Mkristo. Na kule kwa shetani ndio kugumu zaidi. Bora sisi tunakemea na kukemea, unaliambia shetani niachie hapo, mimi nataka kupita, na kama hupiti mimi Moto. Unashangaa shetani na anatoka na anashindwa, anaanguka chini pwa. Ndipo Biblia inaposema walipoona, ninaona vitu ambavyo nataka pengine niviachilie kwako. Cha kwanza ninachokiona ni hiki, ninaona wana wa Israeli walipoona, wengine walianza kuogopa. Walipofikiri tu hawa wanakuja jeshi ile tena, na walikuwa na hakika nao. Kwa nini? Kwa sababu wamewatumikisha, wamewatesa, wanawajua. Mtu aliyewahi kukupiga ndondo kaanguka chini, ugombani naye tena, unakumbuka ile aliyokutwanga naye. Wakaona tena hao wanakuja, wanakuja tena. Ndio wakamgeukia Musa, wakamwambia Musa, tafadhali, tulikwambia sisi tukasema, Musa, tuache kule kule, hawa watu ni wakorofi, tunawajua, hawataturuhusu tuende nchi ya nini, nchi ya ahadi. Sikiliza nikwambie, shetani hawezi kukuruhusu ukakaa vizuri, hawezi kutoa kibali akasema wewe ukae vizuri, hawezi kukuruhusu namna hiyo. Sikiliza nikwambie, kama umeamua kweli, utakumbana na vikwazo, utakumbana sijui na nini, utakumbana na matatizo. Oh, Biblia yangu nayoisoma inasema hivi, walichofanya wakageuka, wakamlilia Bwana, wakamwambia Mungu, wewe ndiye uliyetutoa kule, na kwa sababu umetutoa kule, tunajua na hao watu unawaweza. Wewe ndiye uliyeua nyoka zao, tunajua na hawa unawaweza. Wewe ndiye uliyebadilisha mambo. Tulikuwa kwenye namna ya utumwa, sasa hatuko kwenye namna ya utumwa tena, na kwa sababu hiyo tunaomba wewe utusaidie. Sikiliza nikwambie, shida iliyopo kwenye kanisa, hawalii, hawapigi kelele, wanajikaza kimya kimya. Mtu amebanwa anajikaza kimya kimya. Nilikuwa nasafiri na mtu mmoja naenda Dar es Salaam, kumbe amekamatwa na mkojo kwenye gari, anaogopa kumwambia dereva, kusema dereva, naomba usimame. Mimi nikaona tu mwenzangu anageuka huku, mara anakuja huku, mara anageuka huku. Bwana, huyu utulivu umeondoka. Kumbe mwenzangu amepangwa. Baadaye namuuliza mwenzangu, hamna kitu, hamna kitu. Akikaa kidogo hivi anaanza kugeuka hivi, anakuta hakutoshi, anageuka tena kuja hivi, na hakutoshi. Kumbe amebanwa. Na siri ya mkojo, kwa kadiri unavyozidi kukaa na wenyewe unazidi mambo yanazidi kuwa pagumu. Nikashangaa jasho limeanza kumtoka. Mimi nikamuuliza, una shida gani? Mara tumekaa kiti na hatufahamiani, lakini kule kugeuka na kugeuka, nikaona mwenzangu ni kama na shida, japo haniambii. Baadaye akafika paa mwisho, akawa ameshindwa, akaniambia natamani kukojoa. Sasa mbona uko sana muda wote huu? Eti naogopa kwenda kumwambia dereva kule. Mimi nikasimama kana kwamba ni mimi nataka kwenda nje. Nikamwambia dereva, dereva, umetubeba watu sio punda. Humu ndani mambo mabaya. Kabusi tushushe kwanza. Dereva anasema bado kidogo, bado kidogo, ngoja tutafute. Nikasema dereva, ukisema tutafute mimi nitaweka mambo hapa hapa. Lakini ukweli nilikuwa namtetea mwenzangu. Unajua dereva yule akafanya nini? Akasimamisha. Aliposimamisha gari, yule mtu hakufika hata chini, mkojo huku umeshatoka. Sikiliza nikwambie, tuko Wakristo lakini wako Wakristo wengi wamebanwa. Wengi wako kwenye kona. Na hata Ukristo wao umeharibika. Na hawajui nani ameharibu. Kumbe aliyeharibu ni adui. Na Biblia kidogo kwenye Mathayo anasema mpanzi alienda kupanda, akapanda mbegu. Alipomaliza kupanda, nyuma yake akaja adui na akapanda za kwake. Mimi nashangaa shetani alijuaje kama kuna mtu amepanda mbegu? Lakini na akaenda akapanda za kwake. Siku zilivyoenda akashangaa, ngano imemea lakini na migugu imo. Akajiuliza, migugu imetoka wapi? Mbona hatukupanda? Ngoja nikwambie, kazi kubwa ya shetani ni kubadilisha aina ya maisha tuliyo nayo. Uliwekewa maisha haya, shetani anabadilisha, anakupa maisha mengine. Uliwekewa usiishi kwa namna ya mateso, unajikuta uko kwenye mateso. Na shida mahali ilipo ipo hapa. Ipo Wakristo wengi Wakasema, Bwana sikiliza, ni wewe uliyetutoa kule duniani ukatuleta tuwe kundi lako, lakini tunaona mahali tulipo pametubana. Na mahali ambapo Mungu anaonekana na shetani naye anaenda hapo hapo, na anapiga step kama sisi. Tena saa nyingine yeye ni mtaalamu kutuzidi sisi kupiga step, lakini lengo la shetani ni lingine, ni vurugu. Mwambie jirani yako vurugu. Ukikuta ndani ya nyumba yako kuna vurugu, ujue shetani ameingia yumo humo. Mlipendana vizuri, mkaoana vizuri, mambo yakawa mazuri, vurugu inatoka wapi? Umezaa watoto wako vizuri, umewalea vizuri, wameanza vurugu. Vurugu inatoka wapi? Umepata majirani yako vizuri, unaishi nao vizuri, ghafla unashangaa vurugu imeanza, maneno mabaya yameanza, chuki imeanza. Sikiliza nikwambie, jicho la ndani liangalie kwamba shetani amekuja tayari. Hauna sababu ya kwenda kuuliza kwa mtu kwamba mtaa wetu umeharibika. Haujaharibika, mtaa ni ule ule, ila shetani amekuja ndiye aliyewavuruga. Cha kufanya ni kumlilia Bwana kwamba ulinipa nikae kwenye huu mtaa, au kunipa nikae kwenye huu mtaa kwenye vurugu. Mimi nataka mtaa uwe na amani. Jana nimemuonya mtu mmoja, nilikuwa nazungumza naye, nikasema ukifanya hicho kitu ujitathmini mara mbili, kwamba ulienda kanisani sio kwa sababu unataka kwenda mbinguni, ila kuna mtu alikupeleka.